Shetani aliona huyu ndiye atakuja kuokoa ulimwengu, huyu ndiye atakuwa mfalme ya ulimwengu. Shetani pia ameona mbali, mali Chelilim anapeleka kaunti hii, mali William Ruto anapeleka nchi hii, na pia ametafuta wale Maherode ndio pia wafanye mpango waangamize njama ya rais wetu, waangamize njama ya gavana yetu, ndio asifikie ile malengo yetu, kwa sababu tulipiga kura tukachagua hawa. At times it's not about the people you love or the people you like. It's about the people you need, the people you require. So ile wakati ikifika, hata ule Rigathi ambayo tulimwimpeach, if we require him, tutamrudisha because he was only unsuitable to serve our country as a deputy president. Because he was only unsuitable to serve our country as a deputy president. But he can be suitable to be a voter, to be a member of our coalition. Na sababu sahi, I'm sure he will undergo some kind of a rehabilitation. Sahi. So hiyo ni mzuri kabisa. Na niwaambie watu ya kanisa, msikuwe na wasiwasi. Mipango yake ya ulimwengu isitimizwe, ndoto yake kwa ulimwengu isambaratike, akapanga ule Yesu Kristo auawe. Lakini Mungu naye ni nani? Akafanya mpango, Yesu Kristo hakuuawa. Leo hii watu wanahubiri Injili. Kama Yesu Kristo angeuawa, huyo Bishop Mayo, because he was only unsuitable to serve our country as a deputy president, but he can be suitable to be a voter, to be a member of our coalition. Na sababu sahi, I'm sure he will undergo some kind of a rehabilitation. Sahi.
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV. Naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter, na mpenzi mtazamaji, Didmus Barasa ameonekana kuwakashifu wale wapinzani wa William Ruto akiwalinganisha na stori za pale ndani ya Biblia akisema kulikuwa na Kristo na pia kulikuwa na Herode na shetani pia alikuweko pale, akaona ndoto ya Yesu akasema anajifundisha sana kutokana na shetani, kwa sababu anasema shetani ni mtu ambaye anaona mbali. Na Didmus Barasa akasema baada ya shetani kuona mbali, akaona Kristo atafanyika kuwa mfalme ulimwenguni, na akaanza process ya kuhakikisha kwamba anapinga ile process ya Yesu kufikia kile kiti cha enzi ama ule uongozi ama yale mamlaka, akionekana kutumia opposition kama wale ambao wanapinga William Ruto, na William Ruto hapa anawakilishwa na Kristo sasa, ya kwamba Kristo baada ya kupingwa na Herode kutumiwa na shetani, hakuna uwezekano ulizuia Kristo kuzaliwa. Kwa hivyo wale hawajasoma historia ya kuzaliwa kwa Yesu ni kwamba Kristo walisema wale watoto wa chini ya miaka 2 waweze kuuliwa vijana, lakini Kristo akaponea chupuchupu, na anasema japokuwa William Ruto watu wanasema hataweza, hizo ni kwa sababu ya wale ambao wanatumia Herode, the opposition, na anasema japokuwa wanamfinya Kristo sasa hapa wanasema ni William Ruto, lazima atazaliwa na lazima atafanyika kuwa mfalme tena. Sijui mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Kitu unaweza fanya tu ni kutupiga support kwa simu yako, kuchukua simu yako una dial *802#, account weke 845124, subscribe, comment, share, alafu kuje tukae na wewe hapa tuzungumzie swala la Didmus. Je, kumlinganisha Didmus na Kristo ya kwamba Herode anazuia tu lakini hataweza. Herode hapa akiwa ni mfano wa opposition, wale ambao wanapinga serikali ya William Ruto, na akasema William Ruto anafaa kupimwa ama kufanyiwa mtihani baada ya miaka 5 na si kulingana na jinsi upinzani unafanya. Na pia ameweza kumtaja Gachagua akisema Gachagua tutamrejesha ndani ya serikali ama ndani ya UDA, lakini huenda alikuwa unsuitable kuwa deputy president wa Kenya, lakini Gachagua Kuna nafasi ambayo tunajua anaweza kuwa suitable, na akasema Gachagua tunaweza mpea kazi ya kuwa member wa UDA, tunaweza mfanya kuwa voter katika taifa la Kenya. Hizo ni position ambazo tunaweza mrejesha Rigathi Gachagua, the former deputy president. Je, maoni yako pia pale ni gani? Lakini turudi nyuma hapa, mpenzi mtazamaji, ambapo anasema William Ruto sharti na lazima atachukua kiti tena. Unafikiria Didmus Barasa, je, ana uwezo wa kuona mbali jinsi ambavyo anasema amejifunza kutoka kwa shetani? Je, Didmus anaona mbali ya kwamba huenda William Ruto, no matter the opposition ambayo amekabidhiwa William Ruto, lazima atafika pale, kwa sababu ametumia mfano mzuri akasema Herode alimpinga Kristo asizaliwe, maana alikuwa na nguvu za shetani pale, lakini finally maandiko yanasema aliweza kuzaliwa na akaweza kufanyika mfalme. Je, inawezekana ya kwamba William Ruto atafanyika kuwa mfalme katika taifa la Kenya ama itakuwaje? Mpenzi mtazamaji, tupe maoni yako alafu tuone mambo yatakuwa gani. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Kwa hivyo mpenzi
So hiyo ni mzuri kabisa, na niwaambie watu ya kanisa, msikuwe na wasiwasi. Shetani, tunachukia shetani kwa mambo mengine yote, lakini kuna kitu moja ambayo tunajifundisha kwa shetani, only one thing. Shetani pia anaona mbali, anaona mbali kabisa. Wakati Yesu Kristo alizaliwa akiwa mtoto, shetani aliona huyu ndiye atakuja kuokoa ulimwengu, huyu ndiye atakuwa mfalme ya ulimwengu, na akapitia kwa Herode ambaye alikuwa mfalme. Mfalme akaona ndiyo jina ya Yesu Kristo isikue, mipango yake ya ulimwengu isitimizwe, ndoto yake kwa ulimwengu isambaratike, akapanga ule Yesu Kristo auawe. Lakini Mungu naye ni nani? Akafanya mpango, Yesu Kristo hakuuawa. Leo hii watu wanahubiri Injili. Kama Yesu Kristo angeuawa, huyo Bishop Mayo pengine angekuwa mtu ya kupiga randa, manake mambo ya kuhubiri Injili haingekuwa. Lakini leo Injili inahubiriwa, mapepo inafukuzwa, watu wanasonga mbele. Na hata kwa hii serikali yetu hii ya national government na hata hii ya Uasin Gishu, shetani pia ameona mbali. Mahali Chelilim anapeleka kaunti hii, mahali William Ruto anapeleka nchi hii, na pia ametafuta wale Maherode ndio pia wafanye mpango waangamize njama ya rais wetu, waangamize njama ya gavana yetu, ndio asifikie ile malengo yetu, kwa sababu tulipiga kura tukachagua hawa viongozi tukawapatia miaka 5 ya kutimiza ile ambayo walituambia watatimiza. Miaka 5 haijafika nusu, because nusu ya miaka 5 ni miaka 2 na miezi 5, ndio tunaelekea pale. So tuwapatie nafasi, miaka 5 ikiisha, tutaevaluate ile kazi wamefanya, na ndio tuwaamini mahali ambapo watapeleka miaka ikifika 10. So sisi tu relax. Umesikia wengi wa wale Maherode, unasikia wanapanga mikutano hapa, wanakutana hapa, wanatafuta yule. Sisi hatujaanza kutafuta, hatujaanza kuassemble team, hatujaanza kufanya campaign. Sisi mambo yetu saa hii ni kutimiza ahadi ambayo tuliahidi wa Kenya. Ni kama tu wewe hata ukiwa pastor, ukienda kulala usiku, kuna mapepo ambayo shetani huwa anatuma inatembea tembea pale kwa boma kwa area, kwa boma kwa area. Saa zile unaamka asubuhi, when you make your first prayer, mapepo yote inasambaratika, yote inaporomoka. So whatever our enemies, our competitors are assembling, we will only require one or two meetings to dismantle all whatever that they are planning. Na wakati ya serikali ya kufanya kampeni ikifika, because during an election, at times it's not about the people you love or the people you like. It's about the people you need, the people you require. So ile wakati ikifika, hata yule Rigathi ambayo tulimwimpeach, if we require him, tutamrudisha.
Because he was only unsuitable to serve our country as a deputy president, but he can be suitable to be a voter, to be a member of our coalition. Na sababu sahi, I'm sure he will undergo some kind of a rehabilitation. Sahi amejua ya kwamba ukikuwa naibu rais mpaka unakuwa mtu ambaye unapenda makabila yote. He is learning something, and I'm sure even the people, the church is praying for him. So we are hoping that by 2027 mwezi wa tano hapa he will have reformed. We will revive his membership kwa UDA na tumrudishe akae tu hapo kama member, tumtafutie kazi ingine ambaye anaweza fanya wakati hiyo ikifika. So don't worry, when time of assembling the team comes, we will assemble the team. Mimi nataka nimalizie hapo. Hii kanisa ambayo tunapanga kujenga inahitaji wale wa kujenga na wale ya kufanya maombi. So wewe pastor ambaye umetuhubiria siku ya leo, mi napatia wewe shilingi 40,000 uende ununue chakula na ufanye maombi kabisa. Ndio mipango ambayo tumepanga ya kujenga ile kanisa ingine isikuje tena ikasambaratishwe na wale majenzi ambao walitumiwa na shetani. Unajua wale vijana wengi viongozi waliingiza siasa chafu katika maisha yao. Vile vijana wengi wanafanya saa hii, wachache, sio wengi. Hata wakati wale walikuwa vijana wanasema Sudi anatembea na pesa kwa gunia. Mimi hata iko kijana mwingine alinitumia SMS ati anakuja kwangu ati mpaka ati kuchukua bibi yangu. Mimi nakaa mtu ya kuchukuliwa bibi? So wakati mwingine vitu inafanyika hapa, unaangalia unashindwa, hii vitu gani ambayo inafanyika hapa. So tukae imara kama nchi, tuweke nchi pamoja na tuombee wale ambao wanapotoshwa, wale ambao hawajui maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni sisi wote tushirikiana pamoja so that we can use the diversity of our reasoning to the betterment and the improvement of the welfare of the Kenyan people, because we have one government, whether you like it or not. The governor of Uasin Gishu is Chelilim. Hata kama humpendi lakini unapenda wananchi, support him so that he can improve his idea to take the life of our Kenyan people na wale wa Uasin Gishu hapa kwenda mbele. Kongoi kabisa, Mungu awabariki sana.